وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ya hadithi ametubainishia kwamba Muislamu akiwa katika maisha yake haya duniani anaishi akiwa anapambana na adui, na miongoni mwa maadui ambao wanamzunguka Muislamu maishani mwake mpaka ifikapo siku yake ya kuondoka duniani, kuna adui ambaye Qur'an na Sunna imemweleza adui huyu kwa kiasi fulani cha maelezo muhimu, na lengo na sababu ni ili Muislamu apate kumfahamu huyu adui ndipo aweze kuwa na tahadhari naye. Adui huyu anayepambana na Muislamu kila siku, asubuhi na mchana, katika kila hali, ni adui ambaye sote tunamjua au tunamsikia akiitwa sheitan. Miongoni mwa maadui ambao Muislamu kila siku hupambana nao, kuna adui wa nafsi, kuna adui anayeonekana, kuna adui asiyeonekana, na miongoni mwa maadui wasioonekana na Muislamu ni huyu shaitani. Sasa shetani huyu, kwa sababu ya maafa makubwa ambayo anamsababishia Muislamu, na kwa sababu ya kwamba amejitolea huyo shetani kuitekeleza ahadi kubwa aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atawapoteza waja wake, atawapoteza viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahakikishe kwamba amewatoa katika taa akawatia katika moto na katika upotofu ili wende wakaadhibiwe siku ya Kiyama. Ndipo tunaona Qur'an na Sunna zikashughulika mno miongoni mwa mafundisho ya kumwelezea huyo shetani ni nani. Tatizo ni kwamba mara nyingi Muislamu pengine hajakaa kutahamali kujaribu kusoma na kufanya utafiti ili aweze kumfahamu adui huyu ni adui wa aina gani. Leo katika maisha yetu ya kidunia kawaida, ikiwa unajua kwamba kuna challenge fulani, kuna adui fulani ambaye unafaa kupambana naye, basi kiakili inakubidi ukae umsome yule adui upate kumjua atakuvamia kwa namna gani, atakuja kukupa maafa ya kivipi, na wewe utajitetea namna gani, Na utajihami vipi na shari ya adui yule ambaye pengine amepanga kukudhuru. Lakini ajabu ni kwamba huyu shetani, adui ambaye anajulikana na kila Muislamu, lakini kwa masikitiko Muislamu au Waislamu wengi leo hawana hima ya kuweza kutafuta na kuanza kumjua adui huyu hasa ni adui gani na ufanya nini. Na huku ndiko kunakoelekea khutba ya Ijumaa yetu ya leo bimashiatillahi ta'ala, kutaka kumuelezea adui huyu ili tuweze kumfahamu na kumjua kwa undani yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'an na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadith akafafanua maelezo mbali mbali kumhusu adui huyu ambaye Muislamu labda humdharau au humpuza. Lakini ukiangalia maisha yake Muislamu mwenyewe anaishi katika maafa, huishi katika makosa, anaishi katika mambo ambayo mambo yasiyofaa bila ya kutambua kwamba yaliyomuingiza pale na kumfikisha pale alipofika ni yule yule ambaye amemdharau na amempuza. Katika kumbainisha huyu adui, ayuha alikhwa, kwanza nataka niwaelezee kwa mukhtasar kwamba huyu shaitani anapambana na mwanadamu kupitia kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, shaitani ana kitu ambacho kinaitwa khutuwat, na haya maelezo yote yako ndani ya Qur'ani na hadithi. Ni sisi tu Waislamu hatujashughulika. Shaitani ana khutuwat, ana hatua ambazo huzichukua zile hatua kumpoteza mwanadamu au mja wa Allah subhanahu. Pili, shaitani ana wasail, mbinu ambazo huzitumia za kuhakikisha kwamba yule Muislamu ameweza kumpata vile anavyotaka yeye, ili aweze kumkontroli kulingana na vile yeye alivyopanga. Tatu, shaitani ana madakhil, viingilio, milango ya kupitia katika maisha ya Muislamu. Swali ni kwamba haya sisi Waislamu twayajua? Ushakaa wewe ukajiuliza ma hiya khutuwati shaitan? Ushakaa ukatafiti ukajiuliza ma hiya wasail ash-shaitan, mbinu za shaitani ni zipi? Na ushakaa ukaangalia hata siku moja ma hiya madakhilu shaitan, milango ya shaitani kumwingilia mwanadamu ni milango gani? Pengine una milango chungu nzima ambayo iko wazi, shaitani anapita usiku na mchana, aingia anavyotoka na anatoka anavyotaka. Ndipo hapa tunaona Waislamu kuna umuhimu na uzito wa kuzungumzia swala hili. Na bila shaka hutuba moja ya Ijumaa haiwezi kumaliza hata robo ya haya ambayo nimetaja, lakini tutajaribu kiasi ambacho Allah atatuwezesha subhana, na kulingana na ule wakati mchache ambao tumeupanga katika khutba, tuzungumzie angalau kwa ishara ili tuweze kufika kule ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tufike. Tuanze na khutuwati shaitan. Khutuwati shaitan kwa Kiswahili ni hatua za shaitani. Shaitani anapotaka kumpoteza mwanadamu ana hatua ambazo anazifuata, na haya ni maneno aliyoyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani mwenyewe. Ukisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea aya 4 ndani ya Qur'an zinazozungumzia khutuwati shaitani, zinazothibitisha ya kwamba shaitani anafuata hatua baada ya hatua ili kumpoteza mwanadamu na mja katika taa, amtoe, amtie katika upotofu, amtie katika makosa, amweke katika madhambi na hali kadhalika. Aya hizi nne ukizipanga kulingana na maudhui zinakuja katika maudhui tatu. Aya mbili zinazungumzia maudhui moja, na aya nyingine inazungumza maudhui nyingine, na aya nyingine inazungumza maudhui nyingine. Ukiziangalia kwa makini aya hizi Unakuta kwamba zimebeba takriban sheria yote ya Uislamu. Hizi aya nne zinazozungumzia hatua za shaitani zimebeba Uislamu wote kamili, uko ndani ya hizi aya nne. Aya ya kwanza au maudhui ya kwanza ambayo inazungumziwa na aya mbili. Maudhui yenyewe ni maudhui ya kwamba Waislamu wanakumbushwa kwamba shaitani ana hatua, ana steps ambazo huzifuata wakati wa kumpoteza mwanadamu. Anafuata steps, ana nidhamu, ana mwongozo ambao anaufuata shaitani katika kumpoteza mwanadamu. Na maudhui ya kwanza ni maudhui ya chakula, maudhui ya riziki. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratul Baqara aya 142, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni miongoni mwa yale yaliyoko ardhini, miongoni mwa yale yanayozaliwa yanayoota katika ardhi, katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, halalan, iliyo halali, tayyiban, iliyo nzuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya shaitani huyo kwenu nyinyi ni adui aliye wazi, aliye dhahiri, adui wa wazi, si adui kwamba amejificha tu kuwa Muislamu hamuoni, lakini kulingana na mafundisho utakapoyasoma ya Qur'ani na Sunna ni kama ambaye shetani unamwona. Si lazima umuone kwa macho ya basar, unaweza kumuona kwa macho ya basira. Mwanadamu ana macho mawili, mmoja yakipefuka yale mengine yanatakiwa yawe yanafanya kazi. Na upofu wa basira ndio muovu na ubaya zaidi kushinda upofu wa macho ya kuona mambo ya dunia. Aya ya pili iliyoko katika maudhui haya haya ya chakula, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-An'am akisema, wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Maana yake ni ile ile katika suratul Baqara, kuleni lakini msifuate hatua za shetani. Kulu, kuleni, kuleni enyi watu, enyi wanadamu, kuleni katika riziki aliyowapeni Allah subhanahu wa ta'ala, walakin msifuate hatua za shetani, kwa sababu shetani huyo ni adui aliyewazi. Haya ni maudhui ya kwanza, tuyaweke katika fahamu vizuri. Twende katika maudhui ya pili. Maudhui ya pili yanayozungumzia hatua za shaitani ni maudhui yaliyobeba Uislamu wote kamili. Allah subhanahu wa ta'ala anawataka Waislamu washikamane na Uislamu wao kikamilifu, akiwaambia Waislamu na kuwalingania kwa jina la iman Waislamu wote walioamini, waliotamka kalimatu shahada, aliyetamka na kukiri kwa moyo kwamba Allah ni Mola wake na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake, wanaambiwa katika Qur'ani Suratul Baqara aya 208, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan, innahu lakum aduwwun mubin. Tega sikio kwa makini, fungua bongo lako vizuri, ziangalie hizi aya kila anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, usifuate hatua za shetani. Hiyo aya huimaliza vipi? Kuanzia kule kwenye aya ya kwanza, baada ya kusema anasema innahu lakum aduwwun mubin. Aya ya pili akasema innahu lakum aduwwun mubin. Na hii tulionayo sasa Tunayosoma katika Bakara 208, innahu lakum aduwwun mubin. Ingieni katika Uislamu kikamilifu, wala msifuate hatua za shetani, kwa sababu shetani huyo kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Maudhui ya tatu yanayohusu au yanayozunguka katika mada ya hatua za shetani ni maudhui ya mwanadamu kujiepusha na maovu na machafu. Uislamu wa Muislamu hauwezi kukamilika mpaka ajiepushe na makosa na maovu na machafu na madhambi mpaka mwisho wa orodha hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena akiwalingania waumini katika Suratul Nur aya 21, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan. Hii aya inazungumzia direct kuambia waumini mubasharatan, moja kwa moja, inawapa nahi moja kwa moja kwamba wasimfuate au wasifuate hatua za shetani. Kwa nini? Waman yattabi' khutuwati shaitan, yule anayefuata fuata hatua za shetani, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, basi ajue kwamba shetani kawaida yake huamrisha machafu na huamrisha mambo ya munkari, ya makosa. Hiyo ndio kawaida ya shetani. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maudhui matatu yaliyobebwa ndani ya aya 4 ndani ya Qur'ani tukufu, ambapo limetumika tamko la khutuwati shaitan aya hizi 4 ndani ya Qur'an. Zishike vizuri kwa makini. Maudhui ya kwanza ya taam, chakula, katika Suratul Baqara na Suratul An'am. Maudhui ya pili ni maudhui ya kuingia katika Uislamu kikamilifu katika Suratul Baqara. Maudhui ya tatu ni maudhui ya Muislamu kujiepusha na machafu na maovu katika Suratul Nur. Haya maudhui yote yamezungukwa na Muislamu kutofuata hatua za shetani. Sasa swala hapa ambalo ni la msingi kabla hatujasonga mbele ni kwamba haya au hizi hatua za shetani ni zipi? Kukatoka maneno ya wanazuoni mbalimbali wa tafsiri, na miongoni mwa maneno ambayo yanatupa mwongozo sahali ya kuelewa maneno haya ni maneno yafuatayo, kwamba sheitani kabla hajakutia katika makosa ewe Muislamu, kabla sheitani hajatutia sisi Waislamu katika kumkhalifu Allah na mtume wake, huwa ana barnamiji, ana steps ambazo amezipanga, na step hizi sheitani amewekea waumini, sio wasiokuwa waumini. Wale wasiokuwa waumini sheitani hana kazi nao, wale ni members wake, hana shida nao. Sheitani anashughulika na walio na imani, walio na Uislamu, wanatekeleza maamrisho na makatazo wanakatazika nayo, ndio hao ambao sheitani huwapangia programu kamili. Wanazuoni wanatuambia hatua ya kwanza ya sheitani ambayo huanza nayo na Muislamu ni hatua ya atawassu'u fil mubahat. Sheitani akitaka kukutia katika makosa, na wewe ni Muislamu, wewe ni muumini, waswali, wafanya ibada, wamtii Mola wako, si rahisi. Sasa anapanga, anatengeneza barnamiji kamili, anakutengezea wewe barnamiji kamili ili apate kukuteka vile alivyopanga yeye. Hatua ya kwanza, atawassu'u fil mubahat. Shaitani anamtia mwanadamu au Muislamu katika kuingia katika mambo ya mubah kwa upana, Mubaha tunajua ni mambo ambayo Muislamu anaruhusiwa kuyafanya ya mubaha, unafaa, unaruhusiwa kuyafanya. Mlango huo shetani anakufungulia, unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ana lengo ambalo ataka kulifanya. Kuna mlango pale mwingine ambao yeye ameutega, ni step ya kwanza hiyo. Akishakupata katika mlango wa tawassu fil mubahat, anakupeleka katika step ya pili, na step ya pili ni atasahulu fi shubuhat. Kisha anakupeleka katika stage ya pili. Sasa anakuonesha kwamba haya mambo ya shubuhati ni mambo ya sahali. Mambo ya shubuhati mambo gani? Mambo ya kutatiza tatiza. Muislamu anakuwa na wasiwasi nayo, yanafaa ama hayafai, yanajuzu ama haijuzu, Mwenyezi Mungu anakubali haya ama hakubali. Ni mambo ambayo yanaleta tashwishi, yanaleta shubuhati pale ndani. Ndipo pale shetani sasa anapita step ya pili, anakuonesha kwamba haya mambo ni sahali, haya na neno, haya ni wamekhtalifiana tu watu, haya khilafu tu, haina shida. Ukishaingia katika tasahuli, katika shubuhati, anakupeleka katika step ya tatu. Na step ya tatu shetani anakutia katika ihtiqar adh-dhunub au itianu muhaqqarat adh-dhunub, anakutia katika madhambi madogo madogo yanayodharauliwa, madhambi ambayo mwanadamu kwa kawaida huyadharau, akaona dhambi dogo, ila lina neno, ila lina wasiwasi, hila halina shida, madamu halijakuwa dhambi kubwa halina mushkili. Step hiyo shetani amekupangia. Ukishatoka pale sasa wewe umeelekea katika ile milango ya mwisho, step inayofuata sasa shetani akupeleke katika madhambi, na mwishowe umalize akuelekee stampu, uingie katika kabairu dhunub, madhambi makubwa. Hizi ni khutuwati shetani. Anaanza na tawassu fil mubahat, anaingia katika tasahul fi shubuhat, anapita katika ihtiqar adh-dhunub au ityanu muhaqqarat adh-dhunub, kisha amalizie na alwuquu fi dhunubi wa kabairi dhunub. Na kila moja katika hatua hizi inahitajia khutba yake kando. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalqi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika hatua ya kwanza atawassu fil mubahat, shetani huja kwa mwanadamu akamuonesha kwamba mlango wa mubah ni mkubwa, na maneno haya ni ya kweli kwamba mlango wa mubah Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia mwanadamu. Akatuambia Allah jalla jalaluhu katika Qur'ani tukufu, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Sema ya Rasulullah, ya Muhammad, kuwauliza kuwaambia, nani aliyeharamisha yale mambo mazuri mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia waja wake? Nani ameharamisha? Nani ameharamisha chakula kizuri? Nani ameharamisha nguo nzuri? Nani ameharamisha kipando kizuri? Hamna. Lakini la msingi hapa ambalo Muislamu anafaa kulizingatia ni kwamba asipokuwa Muislamu mwangalifu, Muislamu asipokuwa muangalifu, huu mlango au hii step, sheitani ndiyo step hii anayoitumia ili amfikishe Muislamu katika step ya pili, nayo ni step ya tawassu fil mubahat. Huja akamshawishi mwanadamu. Ndio kama Muislamu leo mathalan tu tupige mifano ya haraka haraka inayoeleweka kwa rahisi. Leo kuna Muislamu ambaye kila pakitoka simu mpya ya ghali, wa kwanza kuinunua ni yeye. Usifahamu kwamba ni haramu, la, hujaambiwa ni haramu, lakini chunga kwamba hapo pana step ya tawassu fil mubahat. Baada ya miezi 6 pametoka simu mpya, Amekwenda kwenye upgrade, amechukua simu nyingine mpya. Na simu moja pengine haishuki bei yake 100,000 na simu moja. Hatuna haja ya kutaja majina ya simu hizo, zinajulikana. Paka toka kitu fulani ashaikimbilia. Kuna wanaoshughulika na manguo, kila aina ya mavazi, pakitoka vazi hili, pakitoka fashion hii, kukitoka nguo hii, yeye yuko mstari wa mbele anafuatilia hasa, ana mitambo yake ambayo yuangalia leo pametoka nini mpya, what is the latest leo, gari latest ni ipi, mavazi latest ni ipi, simu latest ni ipi, anakula vyakula vya mafakhri fakhri, vitu vya kujionesha onesha, ni mubah zote hizo. Asije akakwambia mtu kwamba hizo ni haram. Hatujaingia katika haram, ni mubah. Simu ni mubah, mavazi ni mubah, yote haya ni mubah. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba Muislamu mara nyingi hutukuliwa na mteko huu wa shetani akajisahau. Haya yakampeleka katika maafa matatu. Maafa ya kwanza, akaingia katika stepu ya kwanza ya shetani, annahu yatawassau fil mubahat hatta yatasahal fi shubuhat. Aende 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 katika step hiyo. Na kuna wengine shetani huwarukisha zile step, kama vile mtoto leo akiwa skuli au akiwa katika baadhi ya taasisi za kusoma, akionekana kwamba anasoma vizuri, hurukishwa zile yale madarasa, akapewa upgrade, akaenda mbele. Shetani naye kadhalika, kuna baadhi ya waja huwapa upgrade, akimwona kwamba amefanya vizuri huyu, anamvukisha kutoka step ya kwanza mpaka step ya nne, akamtia katika madhambi moja kwa moja. Ndipo pale ile neema ya Mwenyezi Mungu inageuka inakuwa israfu. Angalia israfu ya chakula, angalia israfu ya mavazi, angalia israfu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha Waislamu. Kwa hivyo hapo ni pamoja. Kwa hivyo hiyo ni step ya kwanza. Maafa ya pili, tawassu'u fi mubahat. Muislamu akiufungua mlango wa mubah ukawa mkubwa mpana katika maisha yake, anaingia katika tatizo lingine, na tatizo lenyewe ni annahu yunsa au yansa, husahaulishwa au husahau Muislamu huyo halata almustad'afina almankubina, husahau Muislamu hali za wale wasiokuwa nayo, hali za Waislamu ambao hali zao ni duni. Sasa akae Muislamu kidogo afikirie, mimi Muislamu ambaye naibadilisha masimu ya ghali makubwa makubwa, simu moja bei yake 100,000 na kila miezi 6 au mwaka moja. Kuna Waislamu wangapi ambao simu ile bei ile pesa nayonunulia ile simu lao nitawapelekea Waislamu katika familia zao, ningewasaidia wangapi? Hawa wameshindwa kusoma, hawana pesa. Hawa wameshindwa kula, hawana pesa. Hawa wameshindwa kufanya jambo kadhaa, hawana pesa. Huyu ameshindwa kutafuta matibabu kwa sababu hana pesa. Wewe unakaa pesa zile unabadilisha simu hili, ukilibadilisha simu hili unakwenda kwenye simu hili, ukaja ukaulizwa sababu kubwa hasa ya ile kutoa katika simu hii kwenda kwenye simu nyingine, huna. Basi tu kwamba pesa unazo. Zile pesa ikiwa zimezidi, waonaje lao ungekwenda ukawapa wanaohitajia, ukawapa walio na shida, ukawapa Waislamu leo walio na tabu, wala usipate shida kuwatafuta, tunao, tunaishi nao. Wewe kama umekula ukashiba ukateuka, kuna mwenzako mwingine anavuta hewa peke yake, ajala riski. Wewe kama unavaa mavazi ambayo baada kila mwezi unatupa unatafuta nyingine, kuna Muislamu ambaye bado anavaa matambara mabovu yamekatika. Na kama huwajui wako wapi, uliza. Kwa hivyo tatizo, Muislamu anakwenda kuwasahau wale walio muhtajin, walio na shida, walio na dhiki, sababu amefungua mlango wa mubah mbele yake, anaona kwamba sasa ni kuteremka, ni kwenda katika neema tu. Haya, anastarehe yeye na neema zake. Tatizo la tatu, Mlango huu Muislamu wa mubah akishaufungua vile anavyotaka shetani, anakwenda katika maafa mengine, nayo ni maafa ya tafakhur wa al-i'jab wa takabbur. Anakwenda katika maafa ya kujifakhri na kujionesha na kujigamba kwamba mimi nina kitu fulani, mimi nina kitu fulani. Watu wanashindana kwa ajili ya dunia, yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, mumeshughulishwa na kukusanya, mnakusanya majumba, mnakusanya mapesa, mnakusanya maardhi, mnakusanya kadhaa. Mpaka lini kazi hiyo inaendelea? Mpaka mufike kaburini. Wale wema waliopita sahaba haya waliyafahamu vyema na wakayatekeleza. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, tusomeni tarikh wa Islam. Katika tarikh kuna mwaka wa njaa. Masahaba walifikwa na mwaka wa njaa unaitwa Amur Ramada, mwaka wa njaa. Masahaba walipata shida, walipata tabu. Umar bin Khattab akiwa kiongozi, akiwa ni Muislamu na yeye miongoni mwa Waislamu waumini, na yeye kadhalika akachukua kitambara akajifunga tumbo lake. Anas bin Malik anasema tumekaa na Umar ibn Khattab, fasami'na libatnihi qarqara, tukasikia tumbo lake linanguruma kwa njaa. Umar huyo radhiallahu anhu, tumbo lake linanguruma kwa njaa. Angetaka hazina za Baitul Mal ziko katika mikono yake, atakachokula anaweza kula. Akaliambia tumbo lake. Anas anasema akimsikia Umar maneno haya akiyatamka, Umar ibn Khattab aliambia tumbo lake, qarqiri au la tuqarqiri, wewe tingisa usitingise, nguruma usingurume, laisa laki illa hadha, huna chengine isipokuwa hayo ambayo yaliyoko hapo ndani, hatta yahya nnas, mpaka watu warudi katika maisha yao sawa sawa. Kiongozi huyo radhiyallahu anhu wa ardhah. Siku nyingine akamwona Jabir bin Abdullah, sahaba mwingine wa Mtume. Umar amuona Jabir radhiyallahu anhu amebeba kipande cha nyama anakula, katika mwaka wa shida, mwaka wa tabu. Jabir bin Abdullah ana nyama anakula. Umar bin Khattab akamuuliza Jabir, ma hadha ya Jabir, nini hiyo Jabir? Na yeye anajua, si kwamba Umar hajui nyama, ajua. Amuuliza kwa sababu kuna pahala kuna mawaidha atakayokumpa. Amwambia, ma hadha ya Jabir, nini hiyo Jabir? Jabir amwambia, lahm ishtahaituhu ya Umar fashtaraituhu, ni nyama ambayo niliitamani nikainunua. Umar ibn Khattab akamuuliza Jabir, ya Jabir, awa kullama ishtahait ishtarait, kila ukitamanicho katika nafsi yako na moyo wako unanunua? Hivi wewe kila unachokitamani unakinunua? Na kama ni hivyo basi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii isemayo adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, utaipeleka wapi ya Jabir? Ile aya isemayo kwamba nyinyi mshamaliza starehe zenu duniani zimekwisha, hii aya utaipeleka wapi Jabir? Fabaka radiyallahu anhu wa arda. Jabir alilia. Kwa hivyo Waislamu tuzinduke na khutuwati shaitan. Anazifuata hizi khutuwati shaitan katika hizi nyanja na haya maudhui aliyotutajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika chakula shaitani anafuata khutuwati, katika riziki, katika mavazi na mengineo. Katika Uislamu shaitani anamkwenda na Muislamu na khutuwati. Katika Uislamu wako shaitani amekupangia barnamij, ana hatua ambazo anakwenda nazo nawe. Ukamwona Muislamu Uislamu wake unakwenda hivi, unashuka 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 mpaka haonekani tena msikitini kabisa, na alikuwa pengine ni mtu wa kuswali, ni mtu wa taha, ni mtu wa hivi. Wewe unajiuliza imekuwaje? Ametiwa katika program ya shetani, khutwat, amepelekwa moja baada nyingine. Na katika mlango wa fahsha, Kadhalika shaitani ana khutuwat, ana steps. Hakutii katika machafu moja kwa moja. Shaitani hamwambii Muislamu nenda ukazini direct. Hampeleki kwa mwanamke akazini direct. Na wewe ulikuwa katika imani yako, wewe umesimama na maamrisho, umesimama na taa, ati uende ukazini leo kwa kesho. Shetani hana ujinga huo, ajua hili litakuwa ni tatizo. Sasa anakupeleka katika steps, fanya hivi, umalize hii unaingia hapa, umalize hii unaingia hapa, mpaka unamaliza ile milango, zile steps alizozipanga shetani. Kama kwanza ni mazungumzo, kisha mnajuana, kisha mnaanza kufanya kubadilishana maneno ya mapenzi, vile ambavyo watu leo wanafanya katika vifaa mbalimbali vya tawasul, mawasiliano. Wakitoka hapo wanakutana, baada ya kukutana wanapanga, baada ya kupanga wanafanya yale wanayofanya. Wanazuoni kina Ibn al-Qayyim rahimahullah wakasema, nadhratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa. Steps. Unaanza kwa kuona, baada ya kuangalia unavutiwa, na kule kuangalia kunaendelea kunaendelea mpaka kunakuwa na ibtisama. Baada ya kuchekeshana kuna kwenda katika maneno, baada ya maneno kuna kwenda katika date, baada ya date kunaingia zile fahsha, mambo yanafanyika. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi katika Qur'ani kwa ajili ya manufaa yetu sisi Waislamu. Huyu adui ambaye Allah amemweleza kwamba ni innahu lakum aduwwun mubin, tupate kumwelewa na tupate kumfahamu ili Muislamu atahadhar. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din walhamdulillahi rabbil alamin.